Hii ni historia ya Sir ISAACK NEWTON. Mimi ni Fatma Suleiman. Sir ISAACK NEWTON alikuwa ni mwanafizikia, mwanahisabati, mwanateknolojia na mwanafalsafa asilia ambaye amekuwa ni ufunguo muhimu katika ulimwengu wa kisayansi. Newton aliweza kuvumbua kanuni ya mwendokasi, kanuni nguvu ya mvutano na nyingine nyingi. Newton mnamo miaka ya 1701 mwezi Juni mwaka 1661 alijiunga na chuo cha utatu Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake Reeve William Ayscough, ambapo alihitimu mwaka 1664. Kwa wakati huo Newton alisoma masomo yaliyohusu Aristotle. Wakati mwingine alionekana na notebook iliyokuwa imejaa maswali mengi yaliyohusu falsafa ya kimakanika. Mwaka 1665 alifanikiwa kugundua binomial theorem na akaendelea kugundua kanuni za hisabati. Muda mfupi baadaye Newton kuhitimu digrii ya BA mwaka 1665, chuo kilifungwa kwa muda ikiwa kama ishara ya awali kwa chuo kuporomoka kitaaluma. Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani na taratibu alianza kuona mafanikio katika nadharia ya mahesabu na sheria ya mvutano. Mnamo Aprili mwaka 1667 alirudi chuoni Cambridge na mwezi Oktoba alichaguliwa kama mwanautatu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Maisha ya hisabati. Kazi ya Newton ilikuwa kupanua uwezo wake katika nyanja zote za kimahesabu na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo akawa mwalimu wa hisabati na somo lake lilijulikana kama fractions au calculus. Kazi ambayo ilionekana rasmi mnamo mwaka 1669 katika muswada ambao ulitolewa kwenye magazeti mbalimbali katika mwaka huo. Mnamo mwaka 1669 mwalimu wa Newton aliyejulikana kama jina la Isaac Barrow alimwandikia barua John Collins mwezi Agasti ikisema, Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiakili, yaani genius, ambaye sijawahi kuona. Kitabu cha kwanza alichoandika Newton kilichoitwa Newton Principia Itself. Baadaye Newton aliingia mgogoro na Leibniz ambaye pia alikuwa ni mwanahisabati, mwanafalsafa Mjerumani. Mgogoro huo ulitokana na mgongano wa kimaendeleo wa sayansi ya kimahesabu kwa wakati huo. Historia inasema Leibniz alitanguliwa kuvumbua kanuni nyingi za kimahesabu ambazo alianza kuzitoa rasmi na kuanza kutumika mwaka 1684 zaidi ya Newton ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka 1693. Bado inaendelea kufafanua kuwa pamoja ya kwamba Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni za kimahesabu ambazo nyingi leo hii zinatumika kwenye nchi za Ulaya, lakini bado kwenye vitabu vyake alishindwa kuunda kanuni ya calculus ambaye Newton pekee ndiye aliyedhihirisha kwenye vitabu vyake na ni ambayo inaonekana kwenye kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Newton's Principia Itself kilichotolewa mwaka 1687 na baadaye akatoa kitabu kingine kilichoitwa De Motu. Baadaye akawa rafiki mkubwa wa Nicolas Fatio de Duillier, hiyo ikiwa ni mwaka 1691. Duillier alianza kuandika kitabu cha pili New Vision cha Newton Principia na mahusiano ya kanuni za Leibniz ambapo ilikuwa ni mwaka 1693. Lakini kitabu hakikukamilika kwa sababu mahusiano ya yeye na Newton yalififia ghafla. Leibniz, mwanahisabati na mwanafalsafa Mjerumani aliyekuwa na mgogoro na Newton. Kuanzia mwaka 1699 ulizuka mgogoro mkubwa sana kati ya Newton na Leibniz, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu Leibniz kuwa amenakili masomo na kanuni za Newton. Lakini baadaye ilikuja dhihirika kuwa ni Newton aliyeandika masomo yaliyohusisha hotuba za Leibniz, jambo ambalo liliendelea kuzua utata, kitu kilichopelekea uhai wao kuwa mashakani. Na baadaye Leibniz alifariki dunia mwaka 1716 na bado kifo chake kilihusisha mgogoro uliokuwepo baina yake na Newton. Newton alipopata masters akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika ambayo ilikuwa ni mwaka 1667, na alikula yakini kuwa atajikita kwenye theolojia kama somo lake kuu na atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri toka kwa viongozi wake wa dini. Kwa kipindi hicho, mwalimu yoyote wa chuo cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yaani mhubiri au padri katika kanisa la Anglikana. Aliwahi kuwa mbunge katika nchi ya Uingereza kupitia jimbo la chuo cha Cambridge mwaka 1689 hadi mwaka 1690 na mwaka 1701 hadi mwaka 1702, na baadaye akawa kansela wa masuala ya fedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi mara baada ya kampuni yake ya Bahari ya Kusini ilipokufa. Kampuni hiyo ilikuwa ikijihusisha na biashara ya watumwa. Alipoteza takriban dola za Uingereza 20,000. Kifo karibu kabisa na mwisho wa maisha yake, Newton alihamia Cranbrook Park karibu na Winchester akiwa na familia ya mpwa wake na akaishi huko mpaka mauti ulipomkuta mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1727. Mpwa wake Catherine Barton Conduit alimpenda sana mjomba wake na alimsaidia sana tangu alipoanza kuugua mpaka kifo chake. Enzi za uhai wake wa Newton, Newton mwenyewe aliwahi kumwandikia barua mpwa wake juu ya upendo mkubwa kwake. Muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wa ndui, Newton alifia usingizini usiku wa kuamkia tarehe 20 Machi mwaka 1727 huko London, Uingereza, na akazikwa Westminster Abbey. Mara baada ya kifo chake, nywele mwili wake ulichunguzwa kwa makini na baadaye iligundulika kuwa nywele zake zilikuwa na asili ya mercury. Newton hakuwahi kuoa maisha yake yote na hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote na jinsia tofauti. Hii ni kutokana na mwandishi toka Uingereza aliyehudhuria mazishi yake. Habari kubwa na za kuaminika toka kwa mwanahisabati Charles Hutton, mwanauchumi John Maynard na Keynes na mwanafizikia Carl Sagan wanadai Newton alikufa bila kukutana kimwili na mwanamke. Umaarufu mwanahisabati Joseph Louis Lagrange aliandika kuwa Newton ni mwanasayansi genius mno ambaye amewahi ishi duniani, akatoa na baadhi ya semi za Newton enzi za uhai wake. If I have seen further, it is by standing on the shoulders of giants. Kama ninaona mbali, basi nimesimama kwenye mabega ya jitu. Na pia akaongeza, I don't know what I may appear to the world, but to myself I seem to have been only I like a boy playing on the seashore. Sielewi dunia inanichukuliaje, lakini mimi najiona kama mtoto anayecheza kwenye mwambao wa bahari. Mnamo mwaka 1816 lilipatikana jino ambalo lilisemekana lilikuwa ni la Newton na lilipigwa mnada kwa dola ya Uingereza 730 au dola za Marekani 3633. Na mwaka 2001 ilibainika kuwa thamani iliongezeka na kufikia dola za Uingereza 25,000 au dola za Marekani 35,700. Utabiri mwaka 1701, Newton aliandika na kuelezea kuhusu sayansi ya kibiblia na kufafanua kuwa mwisho wa dunia itakuwa si chini ya mwaka 2060. Akaongeza kuwa hiki ninachoandika sipangi kuhusu mwisho wa dunia, ila ninaandika haya ili kuwathibitishia wale ambao wanabisha juu ya kutokuwepo na mwisho wa dunia. Mwisho ni kwamba kazi ya Sir ISAACK NEWTON imekuwa ni kielelezo cha masomo mengi ya science ulimwenguni kote. Hii ni juhudi ya maarifa ya mtu mmoja pekee ambaye anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo. Na huu ndio mwisho wa historia fupi ya Sir ISAACK NEWTON.